Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Mimi naitwa Thomas Ngawaiya Ngowi, ni baba mdogo wa marehemu Profesa Honest Ngowi, na tuko hapa nyumbani kwake katika majonzi haya, na tunapozungumza hivi mwili wa marehemu uko Lugalo Barracks. Huko Lugalo Barracks, sehemu ambazo wanakaa viongozi, kuna sehemu maalum marehemu aliyofariki, na kesho tutauondoa mwili ule wa marehemu pale Lugalo Barracks kuelekea Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja ni watu wa Mzumbe ambako alikuwa anafanya kazi, ndio wameomba kuja kumwagia pale. Mzumbe Morogoro, Mzumbe Dar es Salaam, wanakusanyika pale Mnazi Mmoja pamoja na wananchi na marafiki na wapenzi pale Mnazi Mmoja kumwaga kuanzia saa 4 mpaka saa 6 hata mpaka saa 7. Tutatoka Mnazi Mmoja baada ya kuaga sisi ndugu tutachukua mwili kuleta hapa nyumbani kwake. Ukishafika nyumbani kwake tunaendelea na maombolezo na mwili utalala hapa kwa siku ya kesho kuamkia Ijumaa. Ijumaa ndio siku ya kuaga hapa familia yote, na kutakuwa na misa takatifu katika kanisa la Makabe ambako ni jirani sana na hapa tulipo. Hapa panaitwa Mbezi Makabe, na mtu yote akitaka kuja, kabla hujafika kanisani ya Makabe hapo ukiuliza, basi utaambiwa kwa profesa ni hapa. Hapa fichiki, ni karibu sana na barabara. Kwa hiyo baada ya kutoka kanisani siku ya Ijumaa, basi mwili utasafirishwa kuelekea Kilimanjaro Moshi, ambako Moshi tutaenda eneo la Kibosho, tarafa ya Kibosho, kijiji cha Singa Kati, ambako ni nyumbani kwa marehemu. Kule nako tutaingia kwenye ibada, na pamoja na wageni watakuwepo. Tunataraji sana kuwe na watu wengi wasiopungua 3,000-4,000, kutokana na umaarufu wa marehemu ulikuwa ni mkubwa na kazi zake amefanya nyingi. Amefanya kazi ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo kutokana na umaarufu wake wageni watakuwa ni wengi, tunataraji kuwa wengi kama unavyoona hata hapa nyumbani sasa hivi wapo, japokuwa yeye hayupo hapa sasa hivi. Tutashukuru watu wanamkimbilia kwa sababu profesa amefundisha, amekuwa mkuu wa kitivo cha chuo cha Mzumbe kilichoko Dar es Salaam, ndio alikuwa mkuu, na kama inavyoelezea kwamba alikuwa anaenda kwa management meeting huko Morogoro. Sasa yaliyompata, kila mmoja amepatwa majonzi makubwa. Kwa hiyo kwa kweli ni masikitiko ya wote, na sisi hapa tunasikitika sana. Kwa hiyo wananchi, haya ni masikitiko yetu sisi kama familia, lakini pia ni masikitiko ya taifa na ni masikitiko ya nje pia, ambako aliwahi kufundisha huko, alifundisha huko Sweden, huko alifundisha uchumi, na katika mambo ya uchumi tena yeye alikuwa anategemewa sana katika taifa letu. Asante.